Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا. Tunaendelea kuishi katika aya nambari 10 katika suratu Naba'in, na inshallah leo hii tutamalizia sehemu hiyo ili darasa zinazofuatia tuendelee na aya zingine za mbele. Aya hii nambari 10, Mwenyezi Mungu anatia hoja tokea pale alipoanza kusema alam naj'alil arda mihada. Je, hawa wanaoulizana kuhusu jambo la kufufuliwa viumbe, amma yatasaaluna, nini wanaulizana watu hao? Anin naba'il azim, wanaulizana kuhusu habari iliyo kubwa, alladhi hum fihi mukhtalifun, ambao wao wenyewe habari hiyo inakhtilafiana. Wako wanaosema kwamba hakutokuwa na maisha ya viwiliwili na roho pamoja, wako wanaokataa wanasema kwamba yatakuwepo hayo, wako wanaosema itakuwa roho tupu tu, alimradi mukhtalifun. Kalla, wasiliingie jambo ambalo hawana elimu nalo, hawana haja ya kuzungumza hayo, na wayatizame, wajadiliane na yale wanayoyajua. Hayo mambo yako katika ghaibu za Mwenyezi Mungu hayo. Amini usiamini, hivyo itakuwa. Ikiwa inapendeza au inachukiza, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Ukitaka usitake, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sayalamuna, na karibuni hivyo watajua watu. Kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Mwenyezi Mungu akaanza kutia hoja sasa, alam naj'alil arda mihada, unapinga hayo? Kwani sisi hatukuifanya ardhi kama tandiko? Waljibala autada, na majabali tukayaweka kwenye ardhi kama ni vizuizi vyake, vizingiti. Wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni binadamu jinsi mbili, wanawake na wanaume. Hayo ndo makubwa zaidi hayo, la kumfufua binadamu baada ya kumuumba jepesi mno bila kiasi. Waja'alna naumakum subata, na tukajaalia usingizi wenu kuwa ni kipumziko. Waja'alna al-laila libasa, na pia tukajaalia huu usiku kuvika guo la giza. Hayo ndo makubwa zaidi. Aliyeyafanya hayo, bila shaka kumfufua kiumbe ni jambo jepesi sana. La khalqu samawati wal ard, wallahi kuumbwa kwa mbingu na ardhi akbaru, ni kukubwa zaidi min khalqi nnasi, kuliko kuumbwa kwa watu. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawafahamu hayo. Jambo la usiku ni jambo ambalo kwetu sisi tunaona ni kawaida ya ulimwengu kwenda kwake kuingia mchana na usiku, lakini muumbaji mara kwa mara anatutaka kwenye Qur'ani fikra zetu, mawazo yetu tuitabir kuhusu vipi usiku umeingia, kwani umepita ufalme wa Mwenyezi Mungu mkubwa sana. Mara aseme katika baadhi ya aya, wallaili idha yaghsha, na apa kwa usiku unapokifunika kila kitu ikawa hakionekani tena, baada ya kuwa mtu mchana alikuwa anaona kila kitu, ule pale mwembe, ile pale nyumba, huyu mtu, motukari yangu ile pale. Lakini usiku ingiapo, naam, haoni chochote mtu, japokuwa anayo macho ya kuonea na anayafumbua sana, haoni kitu, labda apate msaada wa nuru uje mwangaza, alafu ndo utasaidia macho yale kuona kitu. Wallaili idha yaghsha, na apa kwa usiku unapokifunika kila kitu kisionekane. Kisha Mwenyezi Mungu akautumia usiku katika aya nyingine akasema, fala uqsimu bishafaq, na apa kwa rangi nyekundu inayotanda angani wakati wa magharibi, jua likizama, yanabaki mawingu katika hali ya sura nyekundu nyekundu rangi yake. Wakati ule kuwa ashafaqul humra, Mtume anasema mawingu yakiwa mekundu, basi bado magharibi ingalipo, giza halijaingia bado.
Jua ndo kwanza linazama, sura ya mawingu juu angani huonekana nyekundu nyekundu kidogo hivi. Mwenyezi Mungu anaiapia ile. Anaapia nini maana yake? Anaapia rangi nyekundu ile. Anaapa sayari imeshazunguka ya jua sasa kwenye ardhi, imetoweka. Sasa viumbe wanaingia gizani. Yale Mwenyezi Mungu anayaleta kwetu sisi kwamba lazima ipatikane fikra wamjue watu Mungu ni nani. Fala uqsimu bishafaq wal-laili wama wasaqa, na vile vile naapa kwa usiku wama wasaqa, na yale yote ambayo usiku umeyakusanya, unayakusanya unayakusanya, na kwa yote hayaonekani. Wal-laili idha yaghsha au wal-laili wama wasaqa. Hicho ni kiapo. Jawabu ya kiapo itakuja katika darasa za mbele inshallah. Ndio tupo katika sura hizi hizi kuanzia juzuu hii ya 30 sura Nabai, tunakwenda katika sura zingine hizo, tutazikuta hizo jawabu ya kiapo chake. Mara usiku utajwe kwa namna nyingine, wadduha, na hapa na mchana, wallaili idha saja, na usiku unapokoza ukatawala, ikawa giza lake limeenea kila upande. Jawabu ya kiapo hicho vile vile kitakuja katika darasa zifuatazo. Alimradi Mwenyezi Mungu, ukiitembelea Qur'ani utakuta neno la usiku amelirejesha namna kwa namna. Wallaili idha asas, na usiku nao vile vile unapokamata kasi ukaingia nafasi yako kuchukua, unapochukua giza usiku. Wasubhi idha tanafasa, na halafu baadaye ikafuatia asubuhi ikatoa pumzi ikachukua nafasi na vile vile. Haya mambo sio ya mchezo. Mwenyezi Mungu anayataja hivi, tena anayataja mara nyingi kwa kiapo, anayaapia ili angalau mtu ashtuke, kaambiwa nini, nini kafahamu kuhusu usiku. Akishaufahamu usiku atamfahamu aliyeufanya usiku. Akishamfahamu aliyeuleta usiku atajijua sasa yeye kiumbe dhaifu kulingana na huyo bwana aliyeleta usiku afanye nini kwa mheshimiwa huyo, na huo usiku ulipoingia yeye atautumiaje usiku huo? Maana ushapita ufalme mkubwa sana. Basi yeye kiumbe baada ya kufahamu usiku ni nini atamfahamu muumbaji vile vile aliyeleta usiku. Na akishamfahamu muumbaji wa usiku, sasa yeye anawajibika vipi yeye kumtii Mola huyo? Hapa ndipo tunapoishi kwa muda mrefu kuzivuta akili za waumini katika hoja ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu alipotia hoja, kila anapotia hoja Mwenyezi Mungu, qifu inda ajaibihi wa hariku bihi alqulub, simameni kwenye maajabu yake Qur'ani na mzizoweze nyoyo kukubali kuzingatia yale yaliyomo kwenye Qur'ani. Maana kitabu cha Qur'ani kimeletwa watu wakisome kiwashtue. Mtume anasema iqra'u alqur'ana wabku fa in lam tabku fatabaku, someni Qur'ani na mlie. Si maneno ya kuchekesha, si maneno ya kupass time kwamba mtu hana la kufanya, hebu nikakae na mie pahala pale. Wale darasa wakimaliza wale saa 12 tayari unakaa kidogo tu, basi jua limekuja, unakuja unafungua kinywa. Ukishakaa pale basi hata hujui kutoka kwenda vipi. Si maneno ya kupass time, wala si maneno ya kulia chakula kwamba mtu ana dhifa yake hawezi kuitoa mpaka kitabu cha Mungu kwanza akitie, watu waparaganye pale, wa mwenye mdomo pale, alafu baadaye kofi zipigwe kije chakula. Si maneno ya kazi zake hizo, si kazi zake maneno hayo, bali maneno haya Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaruna alquran, kwa nini viumbe hawakai kuizingatia Qur'an? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, na ingelikuwa maneno haya yanatokana na mwingine asiyekuwa Mungu, wallahi wangelikuta viumbe tofauti kubwa sana. Hawezi binadamu yoyote kusema maneno yakakaa miaka 1414 ikawa watu wanakusanyana maisha kwenye maneno hayo, na kila mtu akaona kama kwamba imeshuka sasa Qur'an. Haiyumkiniki kwa kiumbe binadamu isipokuwa neno lake, habari yake, hadithi yake, watatokezea watu kuipiku lazima. Kwa Kwa sababu wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mjuzi yuko mwingine juu yake. Binadamu hata aandike nini, baada ya miaka 10 watatokezea watu kuandika mpaka ionekane fulani anaambiwa ndo William Shakespeare, basi ndo kaandika, upuuzi mtupu. Amekwisha wakati wake. Na wakati wake akitamba William Shakespeare, huna kitabu cha kusoma chochote isipokuwa William Shakespeare ndio anatamba. Vitabu vyote vya kusomeshea Kiingereza ilikuwa ni Oxford, ndio watu wanadekea. Kama ukusoma Oxford wewe, na wakati wa nyuma kabla ya Oxford kulikuwa na New Method Reader. Kama hukupita kwenye New Method Reader hukusoma kitu bado Kiingereza. Halafu inakuja Oxford, na sasa hata hawatajiki tena, vinakuja vingine na vingine na vingine. Kila atachosema mwanadamu kina mpaka wake, atakuja mwingine kukipiku. Lakini haya maneno ya Qur'ani haya, si mnaona yanatukusanya kila siku na kila mwaka, hatutosheki nayo. Basi Mwenyezi Mungu anasema, kwa nini watu hawajakaa bado kuzingatia maneno haya, wakafanya kuwa ndo dira yao, ndo katiba yao, desturi yao? Kwa nini hawajayachagua kuyapa kwamba ndo kiongozi maneno haya? Walau kana min indi ghairi llahi, na ingelikuwa yanatokana na mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu, la wajadu fihi, wallahi wangekuta ndani yake ikhtilafan kathira, tofauti nyingi sana. Hapa pana makosa, pale pana makosa, huku imesemwa hivi, kule imesemwa hivi. Lakini naam, kila ukitaka kujaribu ku criticize, kutia makosa kwenye Qur'ani, utajikuta unakashfika mwenyewe. Wala asikutetemeshe mtu kuandika kitabu akakiita Satanic Verses. Verses. Asikutetemeshe, asikutishe, ni kwamba mngojee muda mfupi tu. Maulama kama wataangalia alichokiandika, wakianza kujibu basi amekwisha, finish. Na watamtoa maanani mpaka wale waliomtegemea kwamba huyu ndo kifaru chetu cha kutokana Uislamu na Qur'ani, watamuona kumbe yeye mwenyewe ndo alituangusha sisi. Afala yatadabbaruna alquran, je, haijafika wakati Waislamu bado kukaa kuzingatia Qur'ani na wakajua kwamba ni maneno makubwa sana haya yamesema? Ama ala qulubin aqfaluha, au katika nyoyo zao ndo mna kufuli zimefungwa kingi kitu. Basi ili tuzifungue nyoyo zetu ziingie maneno ya Mwenyezi Mungu, ndiyo maana hatufasiri Qur'ani neno kwa neno. Maana tafsiri neno kwa neno, kila mmoja anajua kwamba hii qala maana yake amesema. Wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihati, wataingizwa walioamini na wakatenda mema, jannatin, katika pepo, tajiri inapitiwa, min tahti al-anharu, chini yake mito. Imekwisha maneno. Lakini Mwenyezi Mungu anachokitaka kutadabbur, kuitabiri. Na mtume wake asema soma ulie, na kama huna machozi ya karibu jikamue, kwa sababu umetunukiwa kitu kikubwa sana, unasemeshwa wewe katika uhai wako, na anaokusemesha ni mfalme Mola aliyemiliki mbingu na ardhi, anakusemesha wewe. Wewe nani kwani? Hata usemeshwe kwa aya chungu nzima, usemeshwe kwa sura nyingi, uvutwe katika kila aina ya mifano, kwani wewe ni nani? Unajua nani wewe? Laqad karramna bani adam, kama hujijui basi sisi tumemtukuza sana mwanadamu, tumewatukuza binadamu, wa hamalnahum, na tukawachukua, fil barri wal bahri, katika safari zao za nchi kavu na baharini, warazaqnahum min at-tayyibati, na tukawaruzuku katika nzuri nzuri za riziki. Yote haya tunafanyia binadamu hao ambayo hatukuwafanyia viumbe wengine. Isitoshe, wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukawatukuza binadamu kuliko wengi viumbe tuliowaumba, wako katika tafdhili kubwa sana. Basi hawa tunawasemesha, hatutaki waangushe chini ile kadiri yao tuliowapa, hatutaki wafisidi akili zao, hatutaki wadhalilishe macho yao, hatutaki wadhalilishe masikio yao, hatutaki wadhalilishe nyoyo zao, hatutaki wadhalilishe utu wao. Tunataka wende kwa mujibu wa tulivyowatukuza, wawe vile vile juu kuliko viumbe wengine. Ndio maana tukaambia watadabbur maneno ya Qur'ani ili wapate kumtambua Mwenyezi Mungu. Atakaye tadabbur Qur'ani atagundua kwamba viapo hivi havikuletwa kwenye Qur'ani isipokuwa kwa maana maalum. Moja katika viapo vyenye kuthibitisha kuwa Mwenyezi Mungu atafufua viumbe ni al-lail, ni usiku bwana. Umetajwa namna kwa namna kwenye Qur'ani usiku, namna kwa namna, wala hatumalizi aya za Qur'ani zenye kuonyesha kwamba hapa ndio mwisho wake Mwenyezi Mungu alipotia hoja, hatumalizi. Na maana ya kutia hoja, ataka viumbe wake hapo wazingatie sana, kwa nini katia hoja kitu hichi? Basi usiku uingie hapo bwana, una mambo makubwa. Mitume wote ni kawaida yao kuutumikia usiku ipasavyo, kuzungumza na Mola wao. Na Nabii Muhammad akataka kwetu sisi umma wake, akatwambia alaikum, jilazimisheni, jilazimisheni biqiyamil laili, kuwa na kisimamo mtu cha usiku angalau, kama anajihesabu mu'min, kama ana tamaa ya akhira, kama anaogopa moto, kama ana mapenzi ya kumfuata Nabii Muhammad, kama ana mapenzi ya Mola aliyemtuma Muhammad. Alaikum biqiyamil layl, jilazimisheni kisimamo cha usiku. Imepokewa maneno waqila, inasemekana auha Allahu ila Daud alayhi salam, ya kwamba amefunua maneno Mwenyezi Mungu kumfunulia Nabii Daudi baba yake Nabii Suleiman. Wote wawili baba na mtoto ni mitume, dhurriyatan ba'daha min ba'd, ni vizazi vinavyohusiana baba wao kwa wao. Nyumba ikiwa njema, akiwa mwema baba atamfundisha mwanawe uadilifu, basi inakuwa wakati wa nyuma huko baba mtume, mtoto mtume, mjukuu mtume, mtume na kirembwe mtume. Aliporejea bwana mtume Mi'raj, anasema katika nafasi fulani ya mbingu nimemkuta mtu, hakumtaja kwa jina, akasema nimemkuta mtu ambaye namuita Al-Karim, mtukufu, Ibn al-Karim, mtoto wa mtukufu, Ibn al-Karim, na huyo baba yake mtoto wa mtukufu, Ibn al-Karim, na babu yake pia mtoto wa mtukufu. Nani huyo? Yusuf ibn Yaqub, Yusuf mtume, Yaqub mtume, Yaqub ibn Ishaqa, Yaqub mtume, Ishaqa mtume, Ishaqa bin Ibrahim, Ishaqa mtume na Ibrahim mtume. Al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim. Hayo yanaweza kwenda vile vile katika siku zetu hizi, watu wakileana kwa mujibu wa ulezi wa Qur'an, kwa mujibu wa ulezi wa Kiislamu, watajikuta kwamba wanapatikana baba mtu ana ilmu ya dini, mtoto wake anafata vile vile, atakachokizaa vile vile, wote wanakamata njia ya sawa, njia nzuri, wanakwenda hivyo, japokuwa hawatoingia tena katika cheo cha mitume, lakini watapata mkondo ule watu wema. Amefunua maneno Mwenyezi Mungu kwa Nabii Daudi alayhi salam, juu yake amani, maneno yasemayo kadhaba man iddaa mahabbati, amesema uongo yule anaodai mapenzi yangu mimi kwa maana nipenda. Mungu anakataa. Kadhaba, amesema uongo man iddaa mahabbati, yoyote anaodai kwamba yeye ananipenda mimi. Idha janna lailuhu, pindi utakapoingia usiku wake mtu huyo, halafu nama anni, akalala kuhusu mimi, asizungumze na mimi, asintake kheri yoyote ile, asiniombe, asitake maghfira, asisikitike kwangu mimi. Amesema uongo kwamba ananipenda, anipende, hatupendani. Ule ni wakati ambao kad khala kullu habibin bihabibihi, imeshakuwa ni faragha ya kila kipenzi pale kukutana na kipenzi chake. Sasa Mwenyezi Mungu anauliza, wapenzi wangu wako wapi? Ndiyo maana tunakutana tena maneno ya Jibril aliyomwambia Mtume, khamsa kalimati, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, Muhammad, ishi upendavyo, iko siku utakufa. Wa ahbib liman shi'ta fa innaka mufariqu, mpende unayempenda, iko siku utatengana naye, ila mpenzi mmoja utengane naye maisha. Allah, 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 huyu kabisa hakuna kuachana naye. Unaye duniani, unavuta pumzi zake, oksijeni kupitia yeye, unatumia usiku wake, unatumia mvua, maji yake, unatumia jua, unatumia kila kitu chake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, Na kama mtakaa mzitie katika idadi neema za Mwenyezi Mungu, hamwezi kufika kuzidhibiti. Innal insana la dhalumun, hakika mwanadamu ni mwizi wa fadhila, kafarun, mkanushaji wa neema za Mola wake. Hebu na aonyeshe basi mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu. Tunapoufunika usiku tumuone yeye anampenda nani. Amesema uongo yule ambaye anaonyesha mapenzi yangu mimi, halafu usiku unapomwingilia hatuna mazungumzo yote mpaka kuche, mpaka asubuhi. Amesema uongo, hatupendani. Ish ma shi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib liman shi'ta fa innaka mufariquh wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi. Tenda utendacho Muhammadi, iko siku wewe utalipwa kitendo hicho, ikiwa kibaya au kizuri. Wa'lam bi anna sharafa almu'mini qiyamuhu bil-layli. Natambua Muhammad, utukufu wake Muislamu, hadhi yake, cheo chake Muislamu ni kile kisimamo chake usiku anapokuwa faraghani na Mungu wake. Pale ndo Muislamu amekuwa mtukufu sana. Pale hivi hivi tu uongo, bado ni mtu wa kawaida tu basi, lakini akitaka hadhi, akitaka utukufu, sheti atumie nafasi hiyo. Wa izza almu'min istighnauhu 'anil nas, na vile vile hadhi ya Muislamu ni pale anapotosheka na Mungu alichompa, akawa haruki roho, fulani na hichi, fulani na hichi, nikamwibia huyu, nikamnyang'anya huyu, hapapatiki. Hapo ndo kakamilika utu wake anakuwa yeye. Basi tunapozingatia aya za Qur'ani zinapoutaja usiku, bila shaka akili zetu zitafutika kiasi fulani kuutambua huu usiku, kumbe una mambo makubwa sana huu. Waqala Malik ibn Dinar, na akasema bwana Malik ibn Dinar, mmoja katika wacha Mungu sana, aliyepewa na Mwenyezi Mungu mambo makubwa sana ya karama na mambo mengi ambayo anapewa mawali. Alikuwa na ilmu mpaka ya kuagua ndoto bwana huyu, tena vizuri sana. Anasema sahautu lailatan an wirdi, nilisahau siku moja uradi wangu wa qiyamul layli, usiku ule ukapita ovyo, sikusimama kuswali. Wanimtu, na nikalala. Fa idha ana fil manami, basi tahamaki nilipokuwa usingizini mwangu humo, kwa kuwa maisha yangu ninafanya ibada ya usiku, siku moja ikaniponyoka usingizini, tahamaki bijariyatin, nimekutana na mwanamke mmoja. Mwanamke huyu nimekutana naye ka ahsani ma yakunu, ka namna nzuri zaidi ambayo anakuwa mwanamke siku zote, kajipamba sana. Wa fi yadiha, na mkononi mwake mwanamke huyu rukaatan, ana kipande cha karatasi kama bahasha ya barua imefungwa hivi, ina label maalum, kama ina stamp maalum hivi, anakusudiwa kupewa mtu maalum. Faqalat li, mwanamke yule akaniuliza mimi, atuhsinu an taqra, e bwana samahani, wewe unajua kusoma vizuri, wewe unasoma barabara? Faqultu, nikamjibu naam, sina wasiwasi, nasoma sawa sawa mimi. Fadafaat ilayya ruka, akanipa kile kipande cha karatasi. Fa idha fiha, tahamaki ndani yake mna maneno haya yaliyofanywa kwa namna kishairi. Siku yangu moja ambayo mimi sikufanya ibada, usiku wake namuona mwanamke usingizini ananipa kitu kama hicho. Unajua kusoma? Ninajua. Hebu somee kidogo hii barua. Ndani yake imeandikwa hivi: aalhatka alladhaidhu wal amani. Je, bwana Malik ibn Dinar, hivyo wewe ndo yamekushughulisha mambo ya ladha, vitanda, kukoromeana, wal amani, na utulivu wa usiku, anil baidhi, kutokana na ule weupe wa milele, al awanis, utakapopata mzungumzaji kaburini wewe, fil janani, katika ulimwengu wa peponi huko, wewe umeshughulika na usingizi wako wewe leo. Taishu mukhalladan, usisahau Malik ibn Dinar, wewe utakuja kuishi milele, la mauta fiha, hakuna mauti baadaye. Vipi unababaika duniani wewe, unaacha qiyamu laili? Vipi, kitu gani kimekuzua leo wewe? Watalhu fil janani, Na utastarehe uende huku na huku katika pepo, ma'al hisani, pamoja na wema wake. Tanabaha min manamika, zindukana katika usingizi wako. Unalala kitu gani? Yuko usingizini Malik bin Dinar anapewa kitu na mwanamke mzuri sana. Alipokisoma anaambiwa nyanyuka sasa hivi uifanye kawaida yako. Inna khairan, kwa hakika jambo la khairi, minan naumi, kuliko usingizi, atahajjudu bilqurani, ni kujihangaisha mtu akasoma Qur'ani usiku. Basi sasa pale pale niliruka kama mkizi pale pale kitandani, shituka sana. Iko wapi ile karatasi? Iko wapi ile karatasi? Anaikuta inaning'inia, inagaragara kwenye godoro, kutandikwa. Da! Nimepewa kweli. Na kariri tena, na kariri tena. Hivyo ndio imekushughulisha usingizi wewe. Pale pale ikabidi na awahi wahi uradi wake kutekeleza. Si katika mambo ya maskhara haya. Na ukitaka tabia yako, mwenendo wako uubadilishe, uwe mtu hasa wa Kiislamu, huwezi kupata hiyo kama huna mazungumzo ya faragha na Mwenyezi Mungu usiku. Maisha hizi ibada za fardhi tutakuwa nazo na tutakusanyika maisha madarasani, utaona tabia zetu kiakhlaq hazibadiliki bado. Huyu nyumbani kwake tabu na mashaka, mkewe anasikitika sana. Huyu mwingine kazini kwake watu wote wanamguna. Muislamu anaswali sana, Ramadhani imeingia tunafunga sote, lakini tabia hazijabadilika bado kabisa, kwa sababu kuna kitu kitukufu hatunacho, ni kiamu laili bwana. Huko ndiko mtu anakopigwa landa huko, huko ndiko mtu anakofuliwa huko, akaamka asubuhi mweupe katakata. Huko ndiko mtu anakovurugwa huko, huko ndiko kinakopondwa pondwa kiwiliwili, ukavurugwa moyo, akaamka mtu vingine kabisa. Qiyamul layl. Wa yurwa an Azhar ibn Mughayth, na inasimuliwa kutokana na bwana Azhar ibn Mughayth, wa kana min alqawamin, na yeye pia huyu alikuwa ni miongoni mwa wenye kusimamisha usiku vile vile kwa ibada. Annahu qala, amesema raaitu fil manami imra'atan, jamani, na mimi nimemwona usingizini mwanamke mmoja. Mwanamke niliyemwona usingizini, la tushbihu nisaa ahli dunya, hashabihiani kabisa na wanawake wa kidunia kwa sifa yoyote miongoni mwa sifa zake, halingani huyo kakaa vingine vingine. Kwa hivyo sikumuona mwanamke katika hawa wanawake ulimwenguni, nimemuona mwanamke mwingine kabisa. Fakultu, nafsi yangu usingizini mimi nikavutika naye, nikatamani awe ni ahli yangu yule. Fakultu laha, nikamwambia mimi mwanamke, man anti, mwenzangu nani wewe? Qalat, akajibu akanambia, hauraun, mimi ni mmoja katika mahuru la aini. Kama unasikia kutakuwa na mahuru la aini peponi huko, mimi mmoja katika wao. Fakultu, mimi nikamwambia, yuko singizini, nikamwambia zawijini nafsaki, na kuomba ukubali nikuoe, niozeshe nafsi yako, yani nakuomba ukubali mje kwenu nikupose kokote uliko, nikuoe. Kama wewe ni katika hauraun, basi uwe ni katika hali yangu mimi. Faqalat, mwanamke akamjibu akamwambia, ikhtibni, haya kanipose basi ila sayyidi, kwa bwana wangu. Kama mimi ushanitambua ni haurau na bwana wangu, bwana haurau utakuwa ni nani? Allah. Kanitake kwa bwana wangu, wa amhuri, na utoe mahari umpe bwana wangu Allah. Mimi naposwa kwa kawaida na mahari yangu mimi maalum. Kwa bwana wako kupose mimi nitoe mahari, mahari gani nitoe mimi? Fakultu wa ma mahruki, nikamuuliza nini mahari yako bibie? Qalat tulu tahajjudi, akasema mahari yangu ni urefu wa kujitaabisha mtu kwenye qiyamul layl. Kadiri atakavyoutumia usiku, basi ajue kwamba yale ni mahari yangu, yale ndiyo mahari ya kuposea mahurul aini yale. Kama mtu anayo tamaa ya akhira kuingia peponi na kupata mazuri haya, basi alaikum biqiyamil laili fa innahu da'abu salihina. Mtume anasema jilazimisheni kisimamo cha usiku, kwani huo ni mwenendo wa watu wema. Waqala Yusuf ibn Mahran, akasema Bwana mmoja anaitwa Yusuf ibn Maharwan, balaghani, imenifikia habari mimi, anna tahta al-arshi malakan, ya kwamba chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu kuna malaika. Malaika huyu fi surati dikin, ana sura namna ya jogoo vile. Barathinuhu min lu'lu'in, kucha zake jogoo huyu au malaika huyu ni katika pambo la lulu. Wengine hatujapata kuona lulu kitu gani, labda masinemani kwenye, lakini lulu hasa yenyewe ndio hapa kwa mwendo kamata, sijapata kuona bado. Lakini Mwenyezi Mungu anaitaja kwenye Qur'ani kaamthali lu'lu'il maknun, kwamba inaonesha kwamba ni pambo zuri sana hilo. Anaweza mtu akababeka akili yake akawa na wazimu katika kuliona hilo. Barathinuhu fa idha madha nisfu al-layli, na unapoondoka nusu ya usiku, daraba bijanahaihi, anapiga tena bawa lake, waraka, na akawika, waqala, akisha akasema liyakumil mutahajjaduna, na wasimame sasa wale watu ambao almutahajjiduna, wenye kufanya tahajjudi. Fa idha madha thuluthu al-layli, inapoondoka thuluthi ya usiku, daraba bijanahaihi, hupiga tena bawa lake, wazaqa, na akatoa sauti ya kuwika, waqala, kisha husema liyakumil musalluna, na wasimama wenye kusali sasa hivi. Fa idha talaa alfajru, inapochomoza alfajiri, daraba bijanahaihi, hupiga tena bawa lake, waqala, na akasema liyaqumil ghafiluna, sasa hivi na wasimame walioghafilika. Nafasi za fahari zimekwisha, tanga limeshakunjwa, sasa hivi na wasimame tena walioghafilika. Wa alaihim auzaruhum, na huku wakiwa wamebakiwa na mizigo yao ya madhambi. Kulikuwa na nafasi nzuri sana ya maghfira, wameitupa. Mwenyezi Mungu alikuwa anauliza man yastaghfiruni, yuko wapi anayetaka maghfira sasa hivi, fa aghfir lahu, nipate kumsamehe. Basi wa alaihim auzaruhum, wanabakiwa bado na mijidhambi, na kuna madhambi mengine hayawezi kusamehewa illa biqiyamil layl. Kuna baadhi ya madhambi vile hawezi mtu kutaka maghfira hivi tu akasamehewa illa afanye qiyamul layl. Waqala ba'dhu ulamai, na akasema mmoja katika baadhi ya wanavyuoni, idha sumta ya miskinu, utapofunga saumu maskini mja wa Mwenyezi Mungu mnyonge, fandhur inda man taftur, angalia mbele ya nani unafutari iftari yako. Unapofunga bwana, unakosha funga kila kitu, umefunga macho, umefunga moyo, umefunga masikio, hukumsema mtu mchana ule, alhamdulillah, umevuka, ukusikia umbea mtu anasemwa. Ulimi wako umekuwa umerutubika na kusoma Qur'ani sana, umetaja Mwenyezi Mungu sana, masikio yako yamekaa muda mrefu madarasani, unasikiza Mwenyezi Mungu maneno yake, maneno ya Mtume. Basi angalia utapofutari vile vile kwa nani unafutari. Ikawa tena mwanamke wa kinyumba kapewa chakula apike tena watu na huko akajidanganya kwamba mwezi wa Ramadhani huu ili mikoba ya hatari tuifungilie mbali, tupikiane chakula tu basi. Anajidanganya mtu bure bwana, hamna kitu. Na atizame mtu kwa nani anafungua kinywa. Ikiwa ni kwa mwanamke wa kinyumba, asili yake yule ni mwanamke wa kinyumba, Qur'ani imeshakataza wala tattakhidhi akhdanin, wala msichukue vimada mkaweka ndani, wala mutakhidhi akhdanin, msiwe ni wenye kufuga vimada. Kwa hivyo usijidanganye ukasema kwamba la, mwezi huu tumefunga ile machafu ya zinaa, tunapikiana, tunampelekea chakula ananipikia tu basi. Bado chakula kile kitaspoil, kitachafua ibada yote ya funga, iwe nothing, hujapata chochote. Anasema mmoja katika maulama wakubwa, habari hii nimeitoa katika kitabu cha Imam al-Ghazali, Ihya'u Ulumiddin, watu wa tasawuf wakubwa sana hawa. Anasema fandhur inda man tuftur, uangalie kwa nani unafungua kinywa, wa ala ayi shay'in taftur, na juu ya chakula gani ambacho unakila kufungulia kinywa.
Pendelea cha mwanzo kabisa kiwe kitamu kitamu. Kama utapata tende, basi hiyo ndo suna ya Mtume. Tena kula kwa witri, basi kula kwenyewe hisabu kwa hata anzia moja, au kama unataka ziada chukua tatu, na kama imekukolea tamu sana chukua tano, saba, nenda tisa. Kama utakosa tende, piga maji, kwani hayo maji ni tahuru safi sana. Hivi vitu pendelea sana kufungulia kinywa hivi, na wakati unafungua kinywa usivamie vyakula Mwenyezi Mungu kamsahau. Upesi upesi mkumbukie Subhanahu wa Ta'ala. Sema Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Kisha kama una jambo lako hapo unataka kumwambia Mwenyezi Mungu, mwambie sasa hivi haja yako pale. Muombe katika mambo yako uyatakayo, katika kheri za dunia na akhira, muombe pale inda al-iftari. Unataka kufungua kinywa pale, sema maneno hayo, alafu omba kabla ya kuonja kitu, alafu onja kitu. Dua ya saim laisa bainahu wa baina Allahi hijabun, haina kizuizi chochote cha pazia baina ya Mwenyezi Mungu na mfungaji. Lakini kuna miko yake, pendelea zaidi kufungulia kinywa vitu kama hivi. Vingine utafungua kinywa, lakini kuna ile miko fulani unakuwa umeivunja. Bwana Mtume alikuwa akubali ila apate kitu kitamu, tena tende, na anaifungulia kinywa kwa witri witri. Akikosa tende anatumia maji, na haya maji ni tahuru. Umwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma, ee Mola, lakasumtu, mimi kwa ajili yako nimefunga, wa bika amantu, na kwako ndo nimeamini, wa ala rizqika aftartu, na juu ya riziki yako Mwenyezi Mungu ndio ninafungulia kinywa au nimefungulia kinywa. Dhahaba dhamau, imeshaondoka kiu hivi sasa. Wabtallat aluruqu, na imesharowana mishipa yote ilikuwa inataabika mchana, kiu kubwa, sasa inaanza kurowana sasa. Bila shaka funga yangu, wathabata al-ajru insha Allah, na itakuwa umethibiti ujira akipenda Mwenyezi Mungu. Fungua kinywa, muombe Mwenyezi Mungu sasa. Basi anasema kisha utizame, wa ala ayi shay'in taftur fa innal abda la yaakulu, kwa sababu mja huenda akala chakula aklatan, mlo mmoja tu, ni kitu tonge moja tu kati ya kinywani pale pale, fayanqalibu wajhuhu, unabiruka moyo wake, amma kana alaihi, kutokana na hali iliyokuwa nayo ya imani, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, usubirivu, ustahamilivu. Inategemea chakula gani atakula, kwa nani? Kwa mwanamke wa kinyumba, chakula gani anakula, ni kipi kafungulia kinywa, basi pale pale kinaweza kuhubiriwa moyo wake pale pale, ikaharibu yote aliyopata mchana kutwa yale. Wala yaudu halatuhu alula, tena isirejee tena hali yake ya mara ya mwanzo ya saumu ile. Fadhunubu kulluha, kwani madhambi yote, turithu qasawata alqalbi, hurithisha ushupavu wa moyo, kususua kwa moyo. Watamnau min qiyami llaili, na zaidi ya hapo huzuilia madhambi kisimamo cha usiku. Mtu anakuwa hapewi, hakubaliwi, hapati taufiki ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu akafanya ibada katika usiku wa manane. Walidhalika qala ba'dhuhum, na kwa ajili hiyo ndiyo maana wakasema baadhi yao, kam min aklatin, vingapi vingapi katika milo vyakula hivi, manaat qiyama lailatin, vimezuilia kisimamo cha usiku, kumzuilia mtu apewi. Wa kam min nadhratin, na mingapi mingapi katika mitizamo anayoangalia mwanadamu njiani. Maana Bwana Mtume anamwambia Sayyidina Ali, an-nadhratu al-ula laka, umepewa mja mtizamo wa mwanzo wa ghafla ule ni wako mwenyewe, una budi, macho unayo, hayana pazia, ndo unakwenda njiani, kuna kila aina ya dhulma, kila aina ya visa, kila mtu namna yake alionayo, mwenye kujistiri yupo na mwenye kujikashifu yupo. Ghafla umeona An-nadhratu al-ula laka, mtizamo wa mwanzo ni wako mwenyewe, umepewa wako ule, chukua huru. Lakini habadari mti na macho. Wathaniyatu alaika, ukizungusha mara ya pili, mtizamo huo utakuwa dhidi yako. Sasa hapo ndo malaika anaambiwa weka vitu sasa, andika. Huyo sasa hivi huyo anatizama kwa namna nyingine kabisa. Sasa ule wa mwanzo basi chukua, lakini habari ya kuzungusha shingo ukakaa kitakupenuni ukaanza kufanya imagination pale, basi alaika, ule utakuwa ni juu yako sasa. Basi wa kam min nadhratin, na mingapi mingapi katika mitizamo, manaat qira'ata suratin, imezuilia kisomo cha sura. Wakati mwingine mtu hajui ni kitu gani kinamfanya asijue Qur'ani, maisha dodose nini maana yake, haelewi. Kumbe ile mijicho aliopewa na Mungu kuangalia mambo ya Mwenyezi Mungu anaitumia vibaya mno. Mara kakaa sinemani, mle sinemani anaangalia mambo mabaya mabaya, mara kwenye kaseti ya video anaangalia mambo machafu machafu, mara kafungua mapicha mabaya mabaya, anapenda vile, mara kasoma habari mbaya mbaya zenye kuzungumzia matamanio, kashfa, nyuchi, nivi nivi, yale macho inakuwa yanaharibiwa. Sasa yanapoletwa kwenye mashafu kuangalia, basi inakuwa yale macho yanasuta, hayataki, yanasikitika. Wewe mimi ushanitazamisha huko, ushanichosha, nimetazama mambo mimi ushaniudhi, alafu kitabu cha Mungu sitaki chochote. Sura inakuwa haipandi, haikubaliki. Anagonga mtu kwenye Qur'ani, ngongo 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 ngongo, akiukamata kasinzia hapo hapo, atasoma hiki kitu. Na anaweza akakamata gazeti la Uhuru mwezi huu wa Ramadhani akafungua peji zote, hajalala bado. Akitoka kwenye kurasa wa mchezo kule kaona mambo na hivi na hivi hakutosheka, akaja kurasa wa mwanzo huku kuna habari za kisiasa, kaingia ndani mle mna cha kubanga sio na nani, kasoma namna kama hivi zote peji moja baada ya moja, hakuji usingizi wala hendi miayo. Akikamata msahafu miayo tayari na usingizi chordo, tahamaki chuma kinadondoka chini, msahafu anashtukia, la, nilikuwa nimelala, na kinywa hakikubali, ulimi hautamki kitu. Basi wa kam min nadhratin, na mingapi mingapi katika mitizamo ya kuangalia mahala ambayo Mwenyezi Mungu amekataza, manaat qira'ata suratin, imezuilia hata kisomo cha sura moja ya Qur'an tuipati kwa macho yake kuyafuja, akaangalia balaa la kidunia sana. Ndiyo maana mfungaji bwana, ndiyo maana mfungaji makanuha almasjid, pahala pake nyumba yake ni msikiti bwana. Ile kutoka nje atatoka kwa dharura ya kidunia, ndio inabidi dunia hangaikie, ende kazini, akasomeshe kama ni mwalimu, akalime kama ni mkulima, akakae ofisini, akafanya jambo la kumpatia sababu ya kwamba apate tonge yake ile kinywani. Lakini mwezi wa Ramadhani kama mtu anaweza kwamba ana kazi zake mwenyewe binafsi, ikiwa anaweza hata hizo serikali kuchukua likizo mwezi ule, na kama zake binafsi, huu ni mwezi wa mtu kufunga kila kitu, akawa kajiweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu peke yake, ndipo utapopata ile halawa ya saumu, unafunga kila kitu. Kuna watu siku za nyuma wakitoka katika miji yao, na sasa hivi wapo wachache wanafanya, wanakwenda zao Unguja kufunga Ramadhani. Hapo wanahisi kwamba wanapata salama yao ya saumu. Duniani kote kumeharibika. Kufunga safari watu wakaja zao Zanzibar, utakuta ile harakati ya saumu unaikuta inanuka katika maji ya mote usiku na mchana. Misikiti imenawiri, imejaa madarasa, watu wamekaa na Mwenyezi Mungu tu, na Mwenyezi Mungu tu. Mfungaji pahala pake ni msikiti. Kila akimaliza mshughuliko wa dunia kapenya msikitini. Mle akiingia mle hapati tashwishi nyingine, ama atakuwa asoma Qur'ani mle, au kainuka na piga rakaa zake, au amekaa kitako anamtaja Mwenyezi Mungu.
Akichoka anaweza kasinzia kidogo, imo vile vile taabani, lala kidogo kwanza, kwa sababu kuna kiamu laila kungojea vile vile. Makani, nyumba yake Muislamu ni msikiti, hususan zikiingia siku za 10 la mwisho Ramadhani hii, tunaanza sasa hivi kuliingia hili, basi hapo ndo mpata mpatae, kufa kupona, asiye bwana likijiwe. Maana Bwana Mtume likiingia 10 hilo tu anabadilika kabisa. Ishtadda shadda ba'zarahu, anakaza shuka yake barabara, anapania manake. Wa aiqadha ahlahu, na huwaamsha watu wake nyumbani, hakubali mtu kutoka udenda mpaka asubuhi. Hewe hewe inakuwa amkeni, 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 kwa sababu ni siku za mavuno makubwa sana. Ndani yake mna Lailatul Qadri, si siku za watu koromeana hizo. Fanya ibada kweli kweli. Kwa hivyo mfungaji nyumba yake ni msikiti, mle atazuilika yeye kuangalia dunia. Dunia ndo dunia. Itakuwaje mfungaji anakuwa na mahala majiani, ana pastime pale, kafunga saumu, wanapita wapitao na hivi na hivi, alafu barazani pale panasemwa watu chungu nzima. Binadamu hawakutani wawili bwana katika mazungumzo yao, ila mara nyingi watatia jambo la kumsema mtu. Funga taririka. Na kumsema mtu ni katika akbar kabair, miji dhambi mikubwa. Ukubwa wake Mungu anatoa mfano wake, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu, hivyo atapenda mmoja wenu nyinyi kula nyama ya ndugu yake binadamu hali ya kuwa kishakufa. Unakula nyama aliyokufa maiti wewe, uwaki si utachukia jambo hilo? Basi kumsema mtu ni kama kula nyama ya maiti banake. Mfungaji anatakiwa mdomo wake aushone. Kuushona si kama asiseme kitu, aseme, lakini wakulu lati hi ahsan, semeni maneno yaliokuwa mazuri. Na katika maneno mazuri yote yote Qur'ani ndiyo imemaliza kila kitu. Hutotamka neno zuri ila kitabu cha Mungu. Inna ahsana alhadithi kitabullahi, Mtume anasema hakika uzuri wa maneno ni kitabu cha Mungu, au inna asdaqa alhadithi, hakika ukweli wa maneno ni kitabu cha Mungu. Kwa hivyo mfungaji pahala pake hasa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya macho haya anaweza akayadhulumu, halafu baadaye anataabika mtu, Qur'an anasoma, maisha haijui, tabu na mashaka, kumbe anafisidi vitu. Viko vitu kifisidi vinakufa kweli kweli. Mashikio hayo na afisidi, nasikiza maneno watu wanasemwa wi mpaka halafu yale yenye faida hayaingii tena, kuna kizibo kimeshazibwa. Nyoyo vile vile zinakuwa zinazingatia mambo ya kidunia, wi mali na mali na yeye mtu, wanawake na wanawake na yeye, biashara zake na biashara na yeye, mipira na mipira na yeye, yuko katika mipira mpaka anakufa kabisa. Kiofisa wanasema anamaliza kila chake kwa mipira, timu yake zishindwe lazima. Ule moyo umeshakoga pale katika mpira. Siku anoamua kuingia katika jambo lenye faida huku, akikaa msikitini, ndo Ramadhani imeingia, anatamani angalau akae darasani, kisemwe kitu aongoke, mashudu, moyo ule hauna nafasi kuingia kitu. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, hakika ya makafiri ni mamoja juu yao, ukiwaonya usiwaonye hawaamini. Nini maana yake hawaamini? Kwa nini? Limadha ya rabbuna? Sisi kwa sisi binadamu, yeye binadamu, yeye binadamu. Ulichonipa mimi umempa na yeye, ndiyo sawa sawa, lakini khatamallahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga rivet stamp, ameweka muhuri juu ya nyoyo zao. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala absar wa ala sam'ihim, na kwenye usikizi vile vile, wa ala absarihim, na kwenye macho vile vile, ghishawatun, kuna kifuniko kizibo, hawawezi kuona, hawawezi kusikia wala kufahamu kitu. Summun, wanabaki kwamba wao ni viziwi. Bukmun, na tena ni mabubu. Umyun, na pia ni vipofu. Fahum la yarji'un, kwa hivyo hakuna tamaa ya kurejea kwenye kuitambua haki. Vyombo hivi tulivyopewa Tunaweza kuvifisidi visitupatie faida tena. Kuna baadhi ya wakati na kwa mawaidha haingii popote, wala dalili za kuona mbingu, ardhi, mvua, jua, mitetemeko ya ardhi, upepo unavuma unavuruga majumba na hivi, haoni chochote mtu, inakuwa jambo la kawaida tu, ndio ni si upepo tu unavuma tu basi. Hapana, hauvumi kama vile. Yakitokezea yale, Mwenyezi Mungu anasomesha watu, anakwambieni kwamba nipo na nikitaka mimi kukuonyesheni ufalme wangu, mnaweza mkakosa raha duniani nyie, hamwezi kupata raha duniani nyie. Dakika mbili tu nikiupeleka upepo basi nyote mtajitambua. Hawasi zinaharibiwa hizi, halafu inakuwa ibada za funga saidi kitu bwana. Na hizi funga zimeletwa hizi kwa sababu ya kuzibua zibua haya macho yameharibiwa sana ngule mchana, masikio pengine yamefisidiwa sana ya Waislamu, nyoyo zimepotezwa sana, zimeharibiwa sana. Sasa katika mwezi huu angalau mtu analetwa katika refresher course, anafuliwa tena upya, anazibuliwa zibuliwa katika masikio kutu zile ambazo balrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, pigwa ribit katika nyoyo kwa madhambi watu wanaoyachuma. Wa innal abda la yaakulu aklatan, na hakika ya mja hula mlo, au yafalu fi'latan, au akatenda kitendo chochote kile kimoja tu, fayuhramu biha qiyamu sanatan, anazuiliwa kisimamo kwa muda wa mwaka mzima kwa kitendo kimoja kimoja tu. Mwenyezi Mungu namna kilivyomghadhibisha, anaambiwa wewe sitaki usimame tuzungumze mimi na wewe kwa mwaka mzima. Hata akijitahidi vipi atakuta hainuki. Wa kama anna salata tanha anil fahshai, na kama ulivyosikia kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema inna salata tanha anil fahshai, hakika ya swala inakataza maovu. Ukiswali kweli kweli huwa unazuiliwa na maovu, huwezi kwenda katika maovu, unaona haya, inakuvuruga swala. Basi ndo vile vile kinyume chake, swala inakataza anil fahshai wal munkari, fakadhalika alfahshau tanha anis salati wal ibada. Na vile vile machafu yanazuia kabisa mtu kuswali. Vile vile swala inamzuilia mtu machafu, na machafu yakiyatenda yatamzuilia kuswali vile vile, atanyima qiyamul laili na ibada mbalimbali. Kwa hivyo watu kama wanakusudia hasa khairi, anataka mtu kupiga hatua hasa kisha kusudia kurejea kwa Mwenyezi Mungu kweli kweli, sheti afanye mambo kwa utukufu wake. Mwenyezi Mungu yeye ni mzuri na anapenda kilichokuwa kizuri afanyiwe. Hapendi kusukumiwa sukumiwa tu jambo kwa kuwa kasema tena ndo achukue tu hilo, chukua swala tano ndo hizo nakupa, anainama mtu akiinuka hapana. Anataka Mwenyezi Mungu apewe mazuri mazuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na mtukufu na anapenda akifanyiwa mambo afanyiwe kwa hadhi iliyopita mpaka. Mtu aonyeshe kwamba sasa yeye anazungumza na Mwenyezi Mungu, aonyeshe kwamba hii kufunga amefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwamba anaonyesha watu. Ile miko yote ndio aliyofunga anajitahidi kwamba anaiepuka ile. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Inshallah kwa leo tutafikia hapa kwanza. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع راية التوحيد في كل مكان. اللهم ارفع راية الإسلام.